Sasa tuanze moja moja. Kwanza sisi tuna utaratibu katika chama. Michakato yote ya kupata wagombea inaanzia kwenye chama, na tulifanya hilo zoezi. Tulikuwa wagombea urais wa 5, baadaye tukafanya mchakato, nikaja kupita mimi ndani ya chama. Sasa michakato ndani ya chama. Na baada ya hapo kamati kuu katika kikatiba ndio inakaa. Baada ya kukaa ndio ikanipitisha mimi kuwa mgombea urais pekee. Na pia ikapitisha kwamba Ali Said Juma kuwa makamu mgombea urais wa kule Pemba, Zanzibar. Kutoka hapo ndio tukaja kufanya mkutano mkuu. Tulifanya huo mkutano tarehe 9 nafikiri mwezi wa 8. Mkutano mkubwa sana, vyombo vyote vya habari vilikuwepo, mpaka msajili wa vyama alikuwepo, alishiriki. Nikapitishwa kwa kishindo na wanachama wote kuwa mgombea urais. Baadaye ikabidi sasa tupange safari ya kwenda kuchukua fomu tume Dodoma. Kwa sababu ya gharama na kuvuka nani, ikabidi niende na makamu kaimu mwenezi. Tulienda wote kuchukua fomu Dodoma, watu wawili, tukazichukua, tukarudi. Tuliporudi tukapewa fomu kwa ajili ya kutafuta wadhamini. Nanisikia?
Nakusikia.
Wadhamini hao wa kawaida mikoa 8 na kwa bara mikoa miwili Zanzibar. Kwa hiyo ikabidi watu wa Zanzibar, alikuwepo hapa mgombea urais wa Zanzibar, akaondoka nazo kwenda kushirikiana watu wa Zanzibar, yani mwenyewe mgombea urais, katibu, naibu katibu mkuu wa Zanzibar na watu wa huko Pemba. Hilo zoezi kaendelea, wote tunashirikiana kule na nini na huku pia tunaendelea mpaka tulipofikia mwisho kwa kumaliza na kuzirudisha sasa, kwenda kuzirudisha Dodoma. Sasa hapa mwisho yule mgombea mwenza kule Zanzibar ikawa nani huyu Ali Said Juma, ikawa siku zimebaki chache. Nilipomweza akasema basi mimi nitumie nauli nitapitia Tanga, nikifika Tanga pale na ndugu zangu utapanda basi moja kwa moja tukutane Dodoma. Mimi nikamtumia nauli. Naibu katibu mkuu yeye akawa amevuka kwenye boti anakuja naye tuende wote watatu. Unanisikia? Lakini huyu aliyepanda boti tu aliyeniambia niko kwenye boti, alipovuka tu simu hapo ikawa haipatikani. Haipatikani, haipatikani, haipatikani mpaka zoezi lote limepita. Huyo simu yake kila nikipiga haipatikani. Sijui iko wapi, si imefanya nini. Yule mgombea mwenza naye alipofika tu Tanga kaniambia niko hapa najiandaa kuja Dodoma. Na alipofika huku baadaye simu haipatikani. Nimekuja kuipata simu ya mgombea mwenza siku ya mwisho karibu si mchana. Zimebaki karibu nafikiri masaa kama mawili tu kumaliza zoezi. Sasa nikawa namuuliza wewe imekuwaje sasa mpaka na wewe tumekutumia alafu huji kwenye nani, unajua ni bila wewe kuwepo ili zoezi litakuwa gumu. Akasema ndio hivyo, kuna vitu vingine ambavyo nafikiri siwezi kueleza. Alivyokuwa anasema kama ni vya kweli, nasema kuna watu alimtisha, sijasema atampiga atamuua, mara anasema alikuwa mgonjwa mahututi. Sasa nilipofika Dodoma kwa jaji kuzigonga zile fomu ziende tume, yule jaji akampigia simu kwa njia ya WhatsApp, call video WhatsApp. Akaongea naye akamwambia mimi ni mgonjwa mahututi sijui na nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jaji kibidi naona unashangaa kwa nini fomu zilipita, kwa sababu jaji alishajiridhisha akaona kumbe kosa ni la yule si la huyu, na alishamuona kwa njia ya video WhatsApp na akaongea akathibitisha. Sasa kwa hiyo mimi mashaka yangu nimeshayaondoa, nimethibitishwa na mwenyewe mgombea mwenza kwa njia ya video au video ya WhatsApp. Kwa hiyo bado nikaenda nazo fomu pale zikawa hazina kasoro yote, kila kitu kilikuwa kimeisha. Kilichonikosesha mimi kutoteuliwa ni mgombea mwenza, ndugu binti yangu, dada yangu, hakuna sababu zingine. Na vyombo vya habari vinaongezaga hata uongo. Piga tume watakudhihirisha, hata taarifa habari wametangaza huyu kwa sababu ya mgombea mwenza. Sasa hatuwezi kuwa na sababu nje ya kile tume ilichokisema.
Lakini kuna tuhuma hapo kutoka kwa katibu wa chama chako, katibu mkuu wa chama chako. Anasema kwamba Katibu mkuu wa chama chako Renatus Mubake.
Yupi? Nani katibu mkuu? Katibu mkuu nani?
Katibu mkuu Renatus.
Sio katibu mkuu huyo, tulishamuondoa. Alivuliwa nyadhifa zote, si kiongozi tena wa chama huyo.
Alivuliwa nyadhifa kipindi cha mchakato wa uchaguzi au amevuliwa kabla?
Kabla kabisa kule alishaondolewa, sio kiongozi. Nasikia anahangaika hangaika kwenye magazeti mara kwenye nani. Huyo si kiongozi tena wa chama huyo, labda mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo tu maelezo yake huwa si ya kuyasikiliza, ni kuyapuuza tu.
Kwa hiyo sasa katibu mkuu wa chama sasa hivi ni nani?
Naibu katibu mkuu wa Zanzibar ndio sasa amechukua hiyo nafasi mpaka unapofika uchaguzi mkuu 2023.
Lakini hilo hauoni kwamba limeleta taharuki kwa wanachama wako ambao walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kukupigia kura?
Huwa lazima wataharuki, watu wameumia, watu wamejisikia vibaya, lakini sio mimi. Mimi kwa juhudi zangu mtangazaji, nimefanya kwa sehemu na ilikuwa wote tushirikiane tufike hapo. Sasa waliamua kufanya hujuma, sijui kama ni kukomesha chama au kunikomesha nini. Maana chama kinapoingia kwenye uchaguzi ndio sifa ya chama chochote kilichosajiliwa kushiriki uchaguzi. Na chama kinapofanya uchaguzi pia kinazidi kufahamika na watu wanazidi kujua ilani zake, sera zake na hoja zake. Sasa kama yupo mwingine yeye anataka kuendeleza vitu vya ajabu ajabu, sio kukiendeleza chama kisonge mbele. Hasa ni mambo mengine tofauti, ni yanaweza kuwa ya mtu binafsi moyoni mwake.
Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi CCK haitokuwa na mwakilishi wa kiti cha urais, mtaungana na chama chochote au mtamsapoti mgombea wa chama kipi?
Hayo maswali wameniuliza sana hapa Dodoma, maana wale vyombo vya habari wananiita kunihoji. Tamko sio muda mrefu, lakini vivyo hivyo tuna wabunge, sio kwamba CCK tumeondoka. Wapo wabunge nchi nzima mikoa 16, wapo madiwani nchi nzima na wengi wameteuliwa. Kwa hiyo bado tutawanadi tu kupitia wabunge, tutazungumza kupitia madiwani, tutazungumza
Wabunge ni wangapi nchi nzima?
mpaka nipate idadi, maana walikuwa 84 hivi. Nafikiri naweza kuwa pamoja na madiwani tukawa kwenye 80 na kitu au 100 na kitu nchi nzima, mikoa 16 bara na kisiwani.
Sawa, tunakutakia kila la heri ndugu mwenyekiti.
Asante, asante. Alafu nikupe neno la mwisho.
Ndio.
Mzungumzaji wa chama cha CCK ni mwenyekiti tu kwa katiba. Hata nikikuletea katiba yetu inasema msemaji wa chama, mhamasishaji wa chama, final say degree sentence ni mimi. Usimsikie mtu mwingine nje ya mimi. Yoyote yule atakuwa propaganda na anawadanganya tu. Msemaji wa chama ni mwenyekiti wa chama. Finish. Nyingine atasema mpaka mtapoteza tu mtakaukamate.
Sasa kwa maana hiyo kwamba hauoni kwamba inaweza ikaleta shida baadaye kuwa mwenyekiti ndio controller wa kila kitu?
Si ndio katiba mama? Ndio maana katiba zinasajiliwa kule, kila chama kina katiba yake, hivyo hivyo kina viongozi. Mwongozo wa katiba yetu ndio hii inasema katibu ni karani wa kuandika makaratasi, kuita vikao na minute. Mwenyekiti ndio mwenye chama, ndio msimamizi, ndio msemaji wa chama. Sasa wewe unataka tena urekebishe katiba yetu tena?
Sawa ndugu mwenyekiti, tunashukuru.
Ndivyo katiba inavyosema. Wewe mwandishi ni kufuata tu au kushauri, lakini hatuwezi kubadili katiba. Msimamo unaokupa ni wa katiba yetu. Msemaji wa chama ni mwenyekiti, msemaji wa chama.